Poa.
Bwana Abdul, vipi?
Salama.
Shwari. Mambo mazuri?
Poa sana. Mungu mwema sana.
Bwana Sheikh Amri Abeid, leo fainali ya maana sana umekuja kushuhudia hapa. Tuambie nini ambacho umeexperience katika mchezo wa leo?
Kwanza nimefurahi mechi kubwa kama hii kuchezwa katika mkoa wangu, na nimeenjoy football kwa sababu nikiona pale wenyewe tunaambiwa kwamba play fair be positive. Kwa hiyo mimi nadhani niko side hiyo. Mpira ulikuwa sawa, ila mimi kilichonivutia zaidi ni yule kijana wa Coastal aliyepiga hat trick.
Sopu.
Yes, na ukiangalia huyu kipa wa Yanga yenyewe hajawahi kupigwa goli mingi, lakini ule dogo kamchungulia chungulia, yani raha sana.
Oh, kilichokufurahisha sana ni Diarra mdaka mishale wanamuita.
Mimi kilichonifurahisha ni ule chali alompiga alomnyuka ule kipa wa Yanga tatu, yani kanikosha sana.
Kama shabiki umefurahia zaidi.
Mimi unajua mimi nimefurahia, mimi napenda mpira. Tumeambiwa play fair be positive. Yule chalika mchungulia tatu hat trick, anaondoka na mpira wake hapo, mshuhudie kule. Ana roho bad yule dogo. Atafika mbali sana inshallah.
Pengine labda nje na haya umeshuhudia labda msimu mzima wa mashindano kwa maana ya ligi, lakini pia na haya ya FA. Nini ambacho pengine unaweza ukasema yes, umeona Yanga Afrika wamekuwa mabingwa, lakini na timu nyingine zimestruggle. Unaweza kuzungumziaje labda msimu kwa ujumla?
Kwanza mimi nimependa competition. Competition kweli, msimu umekuwa na competition. Tumeona wakijaribu na wengi pia wakifanya. Kwa hiyo nadhani soka la bongo linakuwa. Kuna unaona ukiangalia uwanjani kuna hadi masista du. Zamani mpira ilikuwa hamna hayo mambo, lakini mpira sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa very powerful. Unaelewa? Na ndio maana unaona hata kuna wasanii wanaweza kuimbia timu wakatoa mavibao nini. Kwa hiyo nadhani mpira sasa hivi umechangamka. Ni msimu huu mambo yamekuwa ya moto sana. Yeah.
Umeshuhudia namna ambavyo vibe la mashabiki waliojitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania kuja kushuhudia mchezo huu, na bahati mbaya mkoa wa Arusha hauna timu yoyote. Wewe ni msanii, ni mtu ambaye una nafasi kubwa sana kwenye kuzungumza jambo. Pengine nini ambacho unatamani kama mkoa wafanye kuhakikisha kwamba hii furaha iliyopatikana leo inapatikana zaidi na zaidi?
Kuna Chuganism FC inakuja moto namna hiyo, kwa hiyo wala hamna shida. Ni swala la wakati tu, swala la wakati. Na kama unavyoona sasa hivi viwanja vyetu wenyewe vimeboreshwa. Si unaona nyasi hizo? Hamna aliyetoka damu hapo. Wamebiringita mbaya, lakini mambo bie. Kwa hiyo mimi na expect mambo makubwa sana kutokea hapa Arusha kwenye swala la soka. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
It's not a game. It's a rich thing.